Mali sio kigezo cha kuvunja udugu. Mimi nilikuwa na uwezo wa kuzuru tangia siku ya kwanza, ila niliamua kukupa muda nikiamini utarekebishika. Ila sasa unashupaza shingo yako, na ukiendelea kufanya hivyo itakuzuru.
Umetoka wapi? Na jana ulilala wapi? Alafu wewe na Magulu mnaishi gani?
Unachotaka kujua ni kitu gani? Unaniuliza nimetoka wapi ili iweje? Ina maana umesahau ulichokifanya jana usiku hapa? Sina kuuliza wewe. Kila siku nikirudi hapa ni maneno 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 maneno. Utabadilika lini wewe?
Ah. Ina maana umechoka na makelele yangu.
Sio kuchoka tu. Ikiwezekana uondoke kabisa.
Eti niondoke. Wewe uondoke ama mimi niondoke? Umejisahaulisha eti?
Mimi na yeye ujisaulisha nani? Ngoja nikwambie kitu Aisha. Mwenye ardhi ndiye mmiliki. Kwa hiyo kama ni kuondoka, utaondoka wewe na sio mimi.
Kila siku ardhi ardhi. Na si nilikwambia uchukue ardhi yako uondoke, uniachie nyumba yangu.
Hapa ondoki mtu. Na kama kuondoka utaondoka wewe. Sijui unanielewa?
Sasa sikiliza nikwambie. Tutaendelea kuishi hivi hivi mpaka ile siku wewe utasimama kwenye engo zako. Utasimamia majukumu yote hapa ndani kama mwanaume.
Inatosha! Usirudie tena kupima thamani ya wanaume wangu ndani ya hii nyumba. Umeelewa wewe?
Ah, kaka, habari?
Safi, inakuwaje mkali?
Salama, habari za hapa?
Bwana kama kawa ni aje?
Ah, asante.
Niambie kaka.
Bwana, mimi na shida moja. Namtafuta bwana mmoja anaitwa Tizota.
Kizota.
Ah, Tizota.
Eh.
Ah, mwanetu sana hapa. Ulikuwa na shida naye?
Da, kiukweli na shida naye muhimu sana na kubwa sana. Na hapa unaponiona nimemtafuta kwa muda mrefu sana mpaka nafika hapa kwako.
Ah, Kizota ni mwanetu, huwa tunachili naye sana hapa maskani. Ila nyumbani kwake umefika. Umeona hapa kimtaa hiki? Unashuka nacho kwa down hivi, down ukifika mbele kuna kituta hivi. Ukikiruka kulia nyumba ya kwanza ndio hapo hapo umefika. Imeskimiwa hivi bado haijapigwa rangi.
Ukisema imesikimiwa ina maana haina rangi, ni nyeupe.
Haina rangi, ni nyeupe tupu yani. Wamesikim tu bado haijapiga rangi. Kwa hiyo ukifika hapo ni hapo hapo nyumba ya kulia, baadaye kwa kituta. Hapo hapo.
Shukrani sana.
That's fresh ndugu yangu swali.
Da, pamoja basi, ngoja mimi nifike hapa.
Haina noma mtaalamu.
Pamoja sana kaka.
Haina noma mkali.
Unakwenda wapi? Yaani jana haujalala hapa, leo haujashinda hapa. Mimi asubuhi yote nimekuwa na wasiwasi kwa sababu yako. Sasa umekuja unaondoka tayari. Hamna mtu kuondoka.
Hebu niachie. Nimesema niachie.
Safari, safari ya jini, safari. Safari, safari ya jini, safari.
Kaka, mbona umeniacha njiani peke yangu?
Kuna wakati nashindwa kukuamini kwamba wewe ndio binti ulioleta kwa ajili ya kazi au ndio huyo jini. Naogopa nisiwe mwongo, naogopa sana. Sielewi nifanye nini, na mimi sina kazi ya kukupatia. Naishi vipi? Mimi ni mwanaume, natakiwa nibaki kwenye maamuzi yangu. Nyumba lazima niichukue na dogo lazima afe.
Binti, mtu ambaye atakiwa kufanya naye kazi kwa sasa ametoka. Kwa kifupi ni kwamba kazi hakuna tena.
Yaani nimetoka nyumbani nimeaga na kuja kufanya kazi, alafu unaniambia nirudi tena nyumbani? Narudije nyumbani?
Binti, mimi ndo niliokuitia kazi na mimi ndo ninayekuambia kazi hakuna. Twende stand, urudi nyumbani kwenu.
Siwezi kwenda kokote mpaka nifanye kazi iliyonileta.
Habari bana.
Salama wema.
Ah, kwema. Kwa maelekezo nilopewa nilikuwa natafuta nyumba moja ambayo imesikimiwa lakini haikupigwa rangi. Na shida yangu nilikuwa namtafuta bwana mmoja anaitwa Tizota.
Wewe Tizota ukimwona unamfahamu.
Hapana.
Hii nyumba ni ya kwangu na wewe Tizota ndo mimi.
Shukrani sana. Mi naitwa Ashraf na nina mjomba wangu anaitwa Abdalla. Amenielekeza nije kwako kutokana na shida alionayo yeye, kwamba wewe ndio mtatuzi wake. Nafikiri pengine hamjaonana. Ana shida kubwa ya macho na kwa sasa ni kama tunaweza kusema ni kipofu kabisa. Na kwa maelekezo yake alivyonielekeza kwamba wewe ndio msaada pekee ambaye unaweza kumsaidia tatizo lake, na ndio maana niko hapa kwako.
Mimi simfahamu huyo kijana.
Kaka, jana nilikuja hapa nyumbani na nikabisha hodi sana, lakini kwa bahati mbaya palionyesha kuwa hakuna mtu.
Ni kweli sikuwepo, nilitoka. Nilienda kumtafuta Fidha, lakini kwa bahati mbaya pia sikumuona.
Oh, na nilijaribu kupiga simu yako lakini nikaambiwa simu haipatikani.
Nadhani itakuwa ni tatizo la kimtandao, ila simu yangu ilikuwa hewani muda wote.
Sawa, mimi katika pitapita zangu nimebahatika kumwona shemeji.
Ni mweusi, Mrefu kidogo, ana vidread fulani rasta, lakini ni fupi.
Katika mitaa hii rasta ni mimi tu, na vijana wadogo wadogo kama hao ingawa siwafahamu.
Yeye hana rasta ndefu, za kwake ni fupi na si ndefu sana, mweusi mwembamba, anaitwa Abdalla.
Ndugu yangu, mimi jina sijalilipia kusema mitaa mizima au maeneo yote, Tizota nitakuwa peke yangu, na mi peke yangu ndo nitakuwa na nyumba ambayo imesikimiwa tu. Hapana, mimi nimekuelewa kwa umakini sana, ila inatakiwa mtafute Tizota ambaye ni mwingine, sio mimi, kwa sababu hayo maelezo unayonipa mi bado sijamfahamu huyo kijana.
Mjomba wangu upo kwenye shida kubwa sana. Huwezi amini, nashindwa kufanya kazi zangu zingine kwa sababu inabidi nimwangalie kwa kila kitu, na kila nikijaribu kumdadisi na kumchunguza kwamba ni shida iko wapi, anadai kwamba nije kwa Mr. Tizota. Basi sawa, samahani kwa kupotezea muda,
Hakuna shida.
mimi nakwenda.
Na nilijaribu kumfuatilia mpaka nyumba aliyoingia. Na ile nyumba kwa jinsi ninavyoitambua mimi na mwenye nyumba ile, dhahiri wazi kabisa ni huyo huyo mtu ambaye namfahamu. Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Bai, ni mweupe hivi, mrefu kiasi, ana kamwili hivi, ana asili kama shombe shombe Kiarabu. Huyo ndo atakuwa anaishi naye.
Safari ya jini, safari, safari ya jini, safari. Safari ya jini.
Yaani mpaka sasa nakwambia hivi, huyo binti nimemwacha nyumbani. Sasa hii hali itaendelea mpaka lini? Unamtafuta mwanamke kigoli, unampata, anageuka anakuwa jini. Unamtafuta tena mwanamke kigoli, unampata, anabadilika anakuwa tena jini. Mimi nitaamini vipi sasa kama huyu ndo kigoli unayemtaka au huyu ni jini? Hii hali itaendelea mpaka lini? Mwalimu, mara nyingi napenda kurudia haya maneno. Kama umeshindwa, ni bora uniambie, ili nitoke hapa niende hata Msumbiji.
We Kizota we. Uona pajua Msumbiji kweli au unapasema sema tu kwa sababu pamekukaa mdomoni? Kizota, Msumbiji ujue kunafanana na Mbagala. Unakumbuka Mbagala kiliwakuta nini watu? Wewe Kizota we utabaki jina, utapasuka vipande vipande, sio pa kuchezea kabisa Msumbiji. Chefu, wewe tatizo lako nawe umezidi, uko mweupe sana, ndio maana wanakuchezea chezea tu. Wewe naye una matatizo yako Kizota, ujuaje hata kujiongeza? Yaani uko mweupe kama kitambaa cheupe. Sio Mbagala, sio cha Mbagala na wala sio kile cha Tabata. Hapana, namaanisha upo mweupe kama ile daftari la kuchorea chorea watoto. Yaani wanakuchezea tu wenzako. Ujiongeze Kizota.
Mimi lengo la kuja kwako mwalimu, ili nisiwe hivyo ambavyo unasema. Sasa nakuwaje mweupe wakati niko na wewe? Ina maana kwamba kazi umeshindwa, na ndio maana jina ananichezea chezea.
Nashindwaje kazi bwana Kizota? Na wewe Kizota na maneno mabaya, maneno yako yana kero kabisa. Wewe hata ukija kuzeeka uzeeni kwako wewe watakusumbua sana watoto wadogo, watakuchezea, watakuchezea. Ni bora ukaze kipindi hiki. Kaza Kizota. Unashindwaje kumjua jini? Jini wakati kirahisi sana unamjua kabisa. Yaani kwa hesabu za kawaida ukimtazama unajua kabisa huyu jini.
Tuishie hapo kwamba wewe umeshindwa.
Fiza. Fiza. Fiza.
Nyoka, nyoka.
Nyoka? Mbona sioni nyoka hapa? Mbona hamna kitu? Hamna kitu.
Mimi nimeona nyoka mkubwa.
Hamna nyoka. Itakuwa ni mawazo yako tu.
Ni kweli. Alikuwepo hapa.